Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Tunaendelea na silsila yetu sisi na Qur'ani ndani ya mwezi ulioteremshwa Qur'ani, na katika yale tuliyozungumzia ni kuwa tuwe twaisoma Qur'ani fahman wa tadabbura, kuifahamu na kuizingatia. Na katika yale ambayo yanataka tuzingatie ni ile amri ya tazkia ya nafsi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa viapo vingi katika Qur'ani, kisa akasema qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye ataitahirisha ile nafsi yake. Na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ndiye uswa hasana kwetu sisi. Tuangalie namna gani alikuwa akijishughulisha na nafsi yake na akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa zote, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, akimwomba thabati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Masala ya tazkiyatu nafsi, ikiwa tunaishi na Qur'ani, ni masala muhimu sana, kwa sababu ndani ya nafsi kuna mengi ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yataka mwanadamu awe na vikao vya mara kwa mara, khalwa na nafsi yake, kujifanyia hisabu matendo yake na kuangalia kiasi gani yeye anamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusafisha pale panapotizamwa na Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum bal yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Subhanallah, ndani ndipo panapoangaliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu haangalii sura zetu na miili yetu, bal Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nyoyo zetu. Sasa ikiwa nyoyo zetu ni mahali nadharu Rahman, yataka tuhakikishe kwamba nyoyo zetu zimekuwa safi, na ndiye mtu atakayepata salama siku ya hisabu na siku ya malipo, illa man ata Allah biqalbin salim, yule atakayekutana na Mola wake akiwa moyo wake uko safi. Sasa yapi utayafanya moyo wako uwe safi? Ni kukithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ulimi wako saa zote uwe unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza na kuomba usaidizi kutoka kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye muwezo na moyo uko katika uwezo wake Allah, yuqallibu haithu sha, anauzungua vile anavyotaka. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitishe nyoyo zetu katika dini. Kwa hiyo tuwe ni watu wenye kukithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athabat, yani kuthubutu katika haki na sawa. Na hili ndilo litakalo kutufanya sisi kuwa kupata utulivu pale tunapokithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu na kumwomba na kumnyenyekea kwenye huu mausimu wa khairi, kwenye thuluthi ya mwisho, tukithirisha istighfari na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atahirishe nyoyo zetu. Allahumma tahir qulubana minan nifaqi washiqaqi wa su'al akhlaqi. Ya Allah, tahirisha nyoyo zetu na unafiki na mambo mabaya na akhlaqi mbovu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunyenyekea kwake na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. La shaka mtu atakapochukua hatua kama hizi atakuwa ni mtu mwenye kufaulu katika dunia yake na akhera yake. Duniani utaishi na watu vizuri, kwa sababu husnul muamala na watu Ni katika qiyam na akhlaqi bora, na watu kuwa na qiyam bora ndipo pale wanapopata dua za wale watu wengine, sababu unapotaamaliana na watu kwa uzuri pia unapata dua za wale watu. Kila anayekukumbuka atakukumbuka kwa muamala wako mzuri, kwa akhlaqi zako njema. Kwa hivyo tukiwa na umq wa kufikiria haya, yani tukiwa twafikiria kwa kina zile neema za Mwenyezi Mungu kwetu sisi, na tukajishughulisha na nafsi zetu, kuzisafisha nafsi zetu na hasadi, kuzisafisha nafsi zetu na fitan, kuzisafisha nafsi zetu na shirki, kuzisafisha nafsi zetu na riya, na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiukamilifu, tujue kwamba sisi ndio tutakuwa kweli ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumeishi na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So kuishi na Qur'ani ni utahara wa ndani. Kama ndani hakuja kuwa tahara, basi itakuwa sisi bado tungadai twaishi na Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, au tunakithirisha kuishi na Qur'ani, kwa sababu Muislamu yataka saa zote awe mafungamano yake na Qur'ani ni mafungamano makubwa, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema zake. Kwa hivyo wewe mwanadamu ambaye ni dhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni dhaifu, yataka ujue kufaulu kwako ni kutahirisha nafsi yako. Kwa hivyo saa zote tuwe tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atahirishe nafsi zetu na atupe katika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na masiku kama mnavyoyaona yanakwenda kwa kasi kabisa. Sasa hivi karibu tutakuwa twamaliza kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, ukikaa ukijikagua umefikia wapi katika yale mazuri ambayo wewe umeweza kuyatenda? Usisahau kusubscribe Al Haajar TV na usisahau kumtumia mwenzako ambayo hajafikiwa na ujumbe huu. Na sisi twenda kuliaga kumi la kwanza tukiwa tumebakisha siku mbili tu kumaliza kumi la kwanza. Tujipime kwamba kiasi gani tumeweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.